Jesus Christ. So ni Freddy daktari?
Oh my God.
Nakwambia huyu sasa, huyu ndiye alikuwa anajifanya bwiji huyu.
Kai, huyu ndio alikuwa
Huyu ndiye alikuwa anajifanya bwiji. Ukidhani wewe peke yako amefanyia visanka. Huyu ukimuuliza kazi nyumba zenye amefanya kazi nyumba mingi,
Ni nyumba mingi sana daktari.
nyumba mingi anaenda haishi. Amefanya kidogo hivi visanka. Hivi visanka ilikuwa tu kutoka nyumbani tu kwao tu.
Kwa huko nyumbani.
Kwao tu.
Ni kweli.
Hata hapa alikuwa tu hapa ulikuwa tu ufukuzwe. Ni vile tu Mwenyezi Mungu tu aliona tu wenyewe ushachoka. Akakuweka kwa nyumba mzuri yenye hekima, yenye inajua Mwenyezi Mungu. Sasa amefanya kusaidika. Hivyo ilikuwa tu yani kazi yako tu ni kuenda hii boma baada ya boma nyingine, boma baada ya boma nyingine, unaelewa? Lakini saa hizi nishamfanya msafi na nimemkinga, unaelewa?
Asante sana daktari, nimeshukuru sana.
Karibu.
Nimeshukuru sana daktari, hata ningependa siku moja twende nikupeleke kwetu pia ukaweze kusaidia na wengine.
Chanzo adui si yule ambaye yuko kule nje anakungoja. Adui yule ambaye mko naye hapo hapo. Sasa hizi ndizo chanzo hizi. Watu wengi wanapitia hii maisha, lakini wengi wao hawajui. Unaona? Wengi wao hawajui kwamba hii maisha ndio wanapitia. Sasa wewe hii nakwambia jambo ndogo hili. Lakini sasa wewe ndio umekuja ukweli, kwani uko kama kwa mfano watu wengine wasome kupitia wewe. Sasa naelewa.
Sifai kukaa hii maisha,
Kuna watu
Asante.
sifai. Hiyo maisha ya Sasha na wao watu wake ndio nataka, hiyo maisha ndio nilikuwa nataka, hiyo maisha hiyo.
kupitia wewe
Hiyo ya mansion, hiyo ya kukula vizuri, kuvaa vizuri, hiyo ndio nilikuwa nataka.
kia kidogo hivi ushakimbia, hapana. Hapa utaelewana.
Pole daktari.
Hapa utasaidika, unaelewa?
Samahani.
Wewe tulia, hii madawa nimefanya kutumia muda mwingi madawa ndio nipate, unaelewa? Sasa wewe tulia, sasa wewe fanya vile mimi nakwambia. Sasa huu mkono ambao umeacha wazi huu, naenda kule pole pole, maneno ambayo nitakwambia utayaongea, alafu ndio utamwekelea mkono ambao umefungua kwa kichwa.
Yes.
Pole pole bila pupa. Ala? Aswa huyu anajifanya bwiji, ambayo sema rafiki yako karibu.
Hakuna cha kujifanya. In fact tumeongea,
Anajifanya bwiji.
Ona, swali mbili tatu kwako. Sio mtoto wako anafukuzwanga school fees. Unanipigia simu unaniambia umelemewa niwasaidie wewe na Jen.
Sijakataa, wewe unatusaidia.
Haya, kama shopping imeisha hapa kwa nyumba yenu, siwasaidiangi.
Lakini sasa mahali unatusaidia, lakini mahali imefika sasa hakuna mpaka saa hii hakuna ukweli imetokea ati sijui nini.
Tukienda ushago kwenu kuona mama yenu. Si fanyangi mama yenu shopping.
Unafanya, sijakataa, msaada wote tunapata kutoka kwako, naona
Alafu mbona mnifanyie vitu mnataka kunifanyia?
kuna thibitisho kufikia hapo, imeonyesha tumekufanyia kitu mbaya.
Juu mazuri yangu, mazuri yangu imefanya mnataka
Wacha kushinda ukipingana, mbona bado unapingana na ukweli imejulikana?
Hakuna cha kupigana. In fact sasa hivi
Simuseme ukweli,
Angalia.
tumeongea, in fact sasa hivi tumeongea kutosha. In fact wewe
sema
Angalia.
sijui
ukweli.
Hujaongea kutosha, hujasema ukweli.
mganga, sijui pastor, sijui pastor.
Tulia wewe, heshima, wewe heshima baba.
Wewe inafuata hakuna cha heshima, inafaa sasa hivi wewe umetoka nje.
Heshimu kazi yangu nikuheshimu pia, sawa?
Kama umeshindwa kufanya sijui nini ama
Atatoka aje
Angalia wewe tulia.
sijui nini.
na hujasema ukweli?
Angalia.
Kweli mgani?
Sasa
Ukweli mgani?
Simameni kwa ukweli, mseme ilikuwa hivi na ilikuwa hivi na hivi.
nyinyi kaeni huko. Nyinyi kaeni huko sasa.
Mbona mnanyamaza?
Wewe naye, wewe pia nyamaza by the way.
Tulia.
Mimi sina ubaya na wewe,
Hapana, wewe pia
Kaeni huko.
umenisamehe tafadhali,
nyamaza.
Kaeni huko, kaeni huko, kaeni huko
nakuomba umenisamehe.
Hebu niachilie, kaa hapo chini.
niwaonyeshe sasa kazi. Kaeni hapa.
Semeni ukweli.
Hakuna
Kaa chini.
Kaeni kaeni hapa.
ukweli hapa.
Aseme ukweli na ulikuwa nao.
Kaeni hapa, kaeni hapa niwaonyeshe.
Hakuna kitu.
Wewe umefanya gwiji sio?
Hakuna hata wewe mimi hakuna kitu kama hiyo.
Sasa uwanja tumebaki mimi na wewe, sasa uwanja imebaki mimi na wewe.
Kwanza in fact inafaa utoke nje.
Hamna. Najua wewe na mamako hamwachani hivi tu kitu kimoja.
Na story ya mama yangu hapo usilete hapa.
Najua mmeharibu, mmetesa watu wengi.
Unaona? Nani ameteswa?
Lakini sasa wacha nikuonyeshe.
Hakuna cha kuteswa hapa ndugu yangu.
Daktari Benga amekuja hapa kuharibu na kutengeneza.
Hakuna. Wewe fanya ndio unasikia. Wewe fanya ndio unajisikia.
Sawa?
Hakuna.
Wacha nikuonyeshe. Sasa niliwaambia mimi kama Daktari Benga nafanya kazi na mimi, huu si uganga, huu si uganga. Hapana. Mimi natumia nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ndio natumia tu. Situmia hapa uganga. Maana nasema mimi mganga. Mimi umeona kuna kitu hapa nimekuambia cha uganga kweli? Nimekuitisha kitu chochote cha uganga hapa? Sijakuitisha damu wala kuambia kitu chochote. Mimi hapa nafanya kazi na zile nguvu ambazo nimepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa wewe ngoja tu utaona tu kweli. Yule bwiji huyu.
Guy, Jesus Christ. Hey, oh my God.
Mtoroke, tulieni.
Hey, Jesus.
Tulieni sasa. Ndio sasa ndio kazi miasi alijifanya bwiji huyu.
Guy. Jesus Christ. So ni Freddy daktari?
Oh my God.
Nakwambia huyu sasa huyu ndiye alikuwa anajifanya bwiji huyu.
Guy, huyu ndio alikuwa
Huyu ndiye alikuwa anajifanya bwiji. Huyu ni Fred mmoja huyu. Yule mwenye alikutuma na ni rafiki ya huyu. Huyu sasa huyu. Naelewa?
Yes.
Sasa ndio nataka sasa mchongo sasa ndio maua kwa likakoko. Sasa nataka nikupea sasa mawaidha hapa vile sasa utafanya sasa ndio upate ukweli wote kabisa, ndio ujue kwamba mimi sijakuja kwa ajili ya hela zako, sijakuja hapa kama mganga, mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja kuwasaidia, unaelewa? Sasa nataka sasa ufanye hivi. Weka mkono wako hivi yote.
Mkono wako wa kushoto nataka ukunje. Mkono wako wa kushoto ukunje vizuri. Haya. Sasa mkono wako wa kulia ambao haujakunja, nataka uamke uende nao kule. Kamweke kwa kichwa yule ambaye au tulia, sio tulia sasa. Unajua wewe kama hatuelewani. Tulia, acha kiherehere. Unaelewa? Hii hapa hii kazi tena tukianza tena upya hii kazi itachukua muda mwingi, hautasaidika. Unaelewa sasa? Wacha kiherehere, tulia.
Yes.
Daktari Benga hapa amekuja hapa kusaidia, lakini sikiza, tulia kwanza, sikiza maagizo, afuate vizuri. Si kusikia kidogo hivi ushakimbia, hapana. Hapa utaelewana.
Pole Samahani.
Hapa utasaidika, unaelewa? Wewe tulia, hii madawa nimefanya kutumia muda mwingi, madawa ndio nipate, unaelewa? Sasa wewe tulia, sasa fanya vile mimi nakwambia. Sasa huu mkono ambao umeacha wazi huu, naenda kule pole pole, maneno ambayo nitakwambia utayaongea, alafu ndio utamwekelea mkono ambao umefungua kwa kichwa.
Yes.
Pole pole bila pupa. Ala? Sawa. Toka hapo.
Daktari, nasikia mkono ni mzito.
Usikiwe na pressure hapo, tulia tu. Hiyo hiyo mkono usiweke chini hivyo hivyo hivyo. Kaa hapo.
Eish, daktari.
Tulia tulia sasa. Sasa hebu inua mkono. Jikaze. Unataka kusaidika? Jikaze. Haya, weka chini. Tena inua. Rudisha chini.
Ni uchungu.
Rudisha chini. Hivyo hivyo sasa ndio dawa sasa. Chini kabisa. Haya, sasa wewe ngoja sasa uone matokeo sasa.
Niweza fungua hii?
Sasa unasikia je mkono mwingine?
Iko better sana na feel.
Iko sawa? Sasa fanya kazi yako sasa. Sasa fanya kazi yako sasa. Sasa unajua kwamba Daktari Benga hapa amekuja kufanya kazi hiyo.
Iko sawa.
Iko sawa? Fanya hivi. Rudisha. Haya, sawa. Sasa fanya kazi yako sasa. Nikuonyesha hapa. Basi.
Ai, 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 ai. Hey, Doreen. Doreen umefanya kazi. Mtoto mdogo anakuwa JMP na mtu wangu na mume wangu mimi anazunguka huku na huku, kazi ngumu kila saa kila mahali. Si ndio tunafaa tukae hiyo maisha? Mbona wao sasa mimi sijapata news yote. Ilikuwa inafaa ikuwe ni ma station, nilikuwa nataka tu nisikie ripoti za kwenda. Kwani hizi pesa zenye nachukua nikipeleka kila siku, kwani hazifanyi kazi? Mi sifai kuishi hii maisha. Mbona sifai kuishi hii maisha mimi? Sikuli vizuri, sikai vizuri, sivai vizuri, sina pesa, sina chakula. Mbona sasa, mbona mimi? Na mbona mama anipei hata news yoyote? Kwani hizi pesa nimechukua, nimepeleka, nimezunguka, nimezunguka. Pesa napeleka kwa mganga inisaidii. Kwani huyo mganga hafanyi kazi? Na huyo mganga amekula pesa zangu nyingi. Na kwani mama mbona anipatii news zozote? Mbona aniambii? Na kwani hawa kina Zasha, kina nani? Kwani hizi pesa zao nazipeleka mbona mwangu anafanya kazi ngumu ya pikipiki. Huyu MP na yeye nimemtumia hadi video na bado hata hajanitumia hizi pesa. Hebu nione mbona ama ameshanitumia, hebu ni confirm. Hebu ni confirm ama ashanitumia hizi pesa. Na hata hajaeka bado. Kwani mbona, kwani kunaenda aje? Hata sijui vile kunaenda. Mimi sifai kuishi hii maisha. Sifai kuishi hii maisha. Huyu MP inafaa nitumie hizi pesa. Na sisikia hata news zote za matanga. Kwani kunaenda aje? Hata sielewi. Sifai kukua hivi, sifai, sifai, sifai. Sifai kukaa hii maisha, sifai. Hiyo maisha ya Sasha na wao watu wake ndio nataka. Hiyo maisha ndio nilikuwa nataka, hiyo maisha hiyo. Hiyo ya mansion, hiyo ya kukula vizuri, kuvaa vizuri, hiyo ndio nilikuwa nataka. Hey, hey. Na hii nayo ni nini?
Sasa daktari, sisi hata hapo penye tunakaa, hata si ati tuko na pesa mingi ama tunajiweza kimaisha, tunajaribu tu pia sisi. Juu tungekuwa hata na pesa mingi basi hii kazi ya watu kusubscribe tunawaambia msubscribe basi ni ya nini? Sasa huyu anataka kunimaliza tu kwa sababu ameona nyumba.
Wewe siwazi. Sasa katika ulimwengu wa kiroho imani inafanyika. Unaelewa? Sasa mngecheza kidogo hivi tu hii maisha. Sasa wewe ndio ungekuwa kwa hii maisha sasa.
Hapa kwa hii nyumba vile huyu anaishi hapa.
Wewe na bwanako na familia yako ingekuwa kwa hii maisha. Na bwanako saizi angeregelea kunywa pombe. Na kazi ni vita tu. Unapigana tu kwa nyumba vita. Unashindwa kunaendaje vita. Ukimuuliza leo si hamna chumvi hapa, hamna nini. Baada ya kupe chumvi anakupa dondi.
Unaelewa?
Asante daktari, umeniokoa.
Sasa hii maneno hivi wacha sasa, siwe peke yako, acha nikwambie. Usitoroke huyu, hata yuko na sisi hapa. Huyu hata yuko na sisi hapa. Hii maneno siwe peke yako inatendekea hii sasa. Sasa kuna watu wengi mle nje. Hebu jiulize, kuna mtu ambaye msafiri akaenda ugaibuni, mwingine ameenda huko Ulaya, kufika hata hakuoni. Ndio ujue hata hakuoni, hata hizi kuguza. Hata asikii cha tunaongea. Sasa wewe tulia tu, achana naye tu.
Sawa.
Wewe kwa ulimwengu wake na sisi kwa ulimwengu wetu. Sasa unapata watu, mtu amesafiri ameenda ugaibuni, mwingine ameenda kule uzunguni, mwingine ameenda kule Ulaya. Mtu amefanya kazi miaka 20, miaka 10, miaka 50, lakini mtu anakuja nyumbani hana kitu. Anaanza kazi, akianza mjengo, ni hivyo.
Yes.
Akifungua biashara, hiyo biashara inapotea.
Yes.
Mwingine anafanya kitu hivi kidogo kidogo, anasema hamna haja. Pesa hela ninazo. Hivi sasa hivi hii ndio chanzo. Chanzo, adui si yule ambaye yuko kule nje anakungoja. Adui yule ambaye mko naye hapo hapo.
Yes.
Sasa hizi ndio chanzo hizi. Watu wengi wanapitia hii maisha, lakini wengi wao hawajui. Unaona?
Yes.
Wengi wao hawajui kwamba hii maisha ndio wanapitia.
Yes.
Sasa wewe hii nakwambia jambo ndogo hili. Lakini sasa wewe ndio umekuja ukweli, kwani uko kama kwa mfano watu wengine wasome kupitia wewe. Sasa unaelewa?
Yes.
Watu kupitia wewe watu wengi najua watasaidika kule nje.
Asante. Yes, watasaidika.
Watu wengi watasaidika kule nje. Sasa ndio nakwambia wewe watu vitu kama hizi Daktari Benga hapa anasaidia.
Yes. Asante, nimeshukuru sana daktari.
Daktari Benga si mganga wala si daktari wa kienyeji.
Yes. Yes.
Mimi nimetumwa tu na Mwenyezi Mungu, nimepewa nguvu zake. Yaani si lazima mimi nikuwe mchungaji ama nikuwe shehe. Ah. Yaani mimi niko kivyangu tu. Mimi si mchungaji, si bishop, si reverend, si shehe. Mimi niko kivyangu.
Nimekuelewa daktari, na nimeshukuru sana juu kama ungenisaidia sasa ningekuwa naishi kwa hii nyumba hapa na watoto wangu. Umeniokoa sana.
Nakwambia hii,
Ama ningekuwa nilishakunywa sumu kitambo.
Nakwambia yani mchungaji Steve nikiwa na mimi hivi mambo mengi tutafanya. Unaelewa?
Asante, asante. Na daktari, samahani kwa kukuuliza, juu sifai kuuliza maswali so far penye umenitoa.
Uliza.
Ya, so nauliza mbona wewe na Pastor Steve mnakuanga na roho ya kutusaidia sana, kusaidia mfalme na familia yake, kwa nini?
Sasa angalia. Kuna kitu kimoja nataka sasa ufahamu saizi. Kuanzia leo, na siwe peke yako, watu wengi wafahamu kule nje.
Yes.
Huyu bwana wako ambaye unamuita mfalme. Kwa hakika hilo jina ambalo linamfaa. Mfalme, unajua kwa mfalme ni mtu anakaa kuongoza watu wengi, anasaidia watu wengi.
Yes.
Sasa mfalme aswe familia yako sasa, kwa sababu ndio kwa hapa sasa.
Yes.
Mnasaidia watu wengi.
Yes. Kweli kabisa tunasaidianga watu wengi sana.
Unaona? Watu wengi mnasaidia. Sasa kwa mfano, kuna kule nyumbani ukapata mti wa parachichi. Mti ni mmoja.
Yes.
Huu mti mmoja kuna matunda. Unajua hilo tunda liliwi na familia yenyewe.
Yeah.
Inaliwa na watu wengi.
Oh, ya nje ya.
Sasa ukikata huo mti wa parachichi, au watu wengi wataangamia bila parachichi.
Kweli, kweli nimeelewa.
Unaelewa? Sasa ndio maana sisi hatutaki familia yenu iangamie, ikiangamia watu wengi wataumia. Unaelewa?
Tunashukuru sana.
Ndio maana sisi tuko hapa tunawasaidia. Kwa sababu nyinyi mko na roho ya utu ya kusaidia watu wengi.
We daktari, mimi nimeshukuru sana, hata maneno haitoshi. Niko tu na swali sasa, huyu Fred tutamwacha akiwa hivi kuku ama tutamsaidia aje pia?
Sasa huyu unajua anasema ukitaka kumaliza sumu, unaelewa?
Yes.
Unaanza na mahali ilianzia, unaelewa?
Yeah, kweli.
Ama ukitaka kukata mti, upoteze huu mti kabisa usimee, mwanzo unaua mizizi, unaelewa?
Yeah.
Sasa huyu tumefanya kumguza. Sasa nataka niende kule kwao bara.
Kule kwao.
Kwao bara.
Yeah.
Sasa kule bara sasa ndio nitaanza na mizizi. Utasikia tu nduru, wewe usijali. Utasikia nduru.
Nduru kutoka huko nyumbani.
Wewe utasikia tu nduru kutoka nyumbani. Hata kama ni mbali, wewe utasikia hizo nduru.
Sawa.
Nataka kwenda sasa ninunue ile mizizi.
Sawa.
Kutoka kule kwa nyumbani.
Asante.
Sasa mimi nishafanya kazi yangu. Sasa nataka tugeuze huyu, mrudishe sawa, ndio aone bwanake kwamba yeye bwanake vile yeye jimbi. Ya bwanake vile yeye jogoo.
Yes.
Si bwanake alikuwa anajifanya bwiji.
Yeah.
Sasa kina jogoo hata yeye ndiye atapewa habari, atakwambia hizo nduru kutoka nyumbani sasa hizo nduru.
Sawa.
Na mwanzo kabla nirudishe huyu akutimamu. Hebu simame mwanadada. Sasa Sasha huyu Nishamtengeneza Huyu huyu, nimemweka kinga na watoto wake na familia yake.
Huyu Doreen.
Unaelewa? Sasa huyu utakaa naye.
Nikana shida yote.
Eh, huyu utakaa naye saizi yuko haizi kudhuru. Mwanzo acha hivyo sasa. Ukidhani wewe peke yako amefanyia visanka. Huyu ukimuuliza kazi nyumba zenye amefanya kazi nyumba mingi,
Nyumba mingi sana daktari.
Nyumba mingi anaenda haishi. Amefanya kidogo hivi visanka. Hivi visanka ilikuwa tu kutoka nyumbani tu kwao tu.
Kwao huko nyumbani.
Kwao tu.
Ni kweli.
Sasa hata hapa alikuwa tu hapa ulikuwa tu ufukuzwe. Ni vile tu Mwenyezi Mungu tu aliona tu wenyewe ushachoka. Akakuweka kwa nyumba mzuri yenye hekima yenye inajua Mwenyezi Mungu. Sasa amefanya kusaidika. Hivyo ilikuwa tu yani kazi yako tu ni kuenda hii boma baada ya boma nyingine, boma baada ya boma nyingine, unaelewa? Lakini saa hizi nishamfanya msafi na nimemkinga, unaelewa?
Asante sana daktari, nimeshukuru sana.
Karibu.
Nimeshukuru sana daktari, hata ningependa siku moja tuende nikupeleke kwetu pia ukaweze kusaidia na wengine. Mi nimeshukuru sana kwa sababu nilifanya kwa kutokujua, nilitumwa sikuwa nimejua, lakini ninaomba msamaha kwa Sasha na kuomba msamaha, unisamee tafadhali. Tuendelee kuishi vile tumekuwa tukiishi mwanzo, na kuomba tafadhali nisamee.
Sasa hiyo nitajua baadaye. For now.
Sasa huyu wacha tu atoke kule nje, tutapatana naye pale nje, sawa?
Sawa.
Unaelewa?
Shida.
Wacha yeye nimalizie sasa.
Asante daktari.
Wewe utaelewa. Asante, karibu.